Mami na mabwana, mambo vipi? Hii hapa ni KB TV Online na hii ndio yenyewe Kaka Benja TV Online. Ya nyuma ya kamera niko na mtoto mdogo mwenye maarifa mengi Bichasti, na presenter wako ni mimi ambaye ni aka King Bin Wita, na leo nimetembea kabisa moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Best Male Artist Gospel. Ni mwingine huyu hapa mwenyewe anaenda kujitambulisha kwa majina yake na mtamsikia. Wewe kaka, mambo vipi?
Salama, niko poa kabisa.
Uko poa? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yeah. Leo tumekutembelea kama Kaka Benja baada ya kuchakachua chakachua mtandao wetu wa Instagram, YouTube, tukaona wewe ndiye mshindi wa tuzo mbili ya Nyarugusu Trending Award na Kasako Award. Ya, na zote ulichukua kwa kipengele kimoja. Ya, tungeomba uweze kuwaonyesha watu ni talenti gani uliitumia mpaka ukashinda. Kwanza hongera.
Ya, asante. Ya, pia ni talent tu ya uimbaji. Ya uimbaji, watu wameona naimba, ndio maana nimechukua.
Umechukua tuzo mbili. Mimi sijawahi kukosa tuzo, naomba niipe moja kwanza. Hii ndio ya Nyarugusu Trending Award. Huyu hapa ni FISTON Acumbo ya kwake kabisa, Best Male Artist Gospel.
Ya,
Huyu hapa mwaka 2024, 2025. Lakini pia hii hapa ni ya Kasako. Kasako tena ni yeye mwenyewe FISTON Acumbo. Huyu hapa Male Gospel Singer FISTON Acumbo, na hii hapa ni tuzo yake. Mimi sijawahi gusa tuzo brother. Acha nitoshane kidogo. Eba ni kwanza hongera.
Asante sana.
Hongera sana. Lakini kama imeandikwa mwaka 2024, 2025. Yeah, ulikuwa na project ngapi ambazo ulizifanya mpaka zikaonekana na kuja kuchukua tuzo hizi?
Ya, but mimi nimekuwa na project tatu. Nilikuwa na project ya Mungu ni Mmoja, Tunajuana na Yesu Mwema, na zimekuwa ni project kubwa sana mwaka huu zilizofanya vizuri hapa nyumbani. Kwa maana watu waliniona na wakanipigia kura, ikabidi nichukue tuzo.
Iliyopigiwa kura tunajua ni Kasako peke yake. Lakini na hiyo trend na yenyewe ilipigiwa kura.
Zote mbili, wote zote zilipigwa kura.
Yeah, wakawa wameshinda.
Ya.
Yeah. Kwa mfano ulipatwa na surprise gani ulivyoitwa jina lako kwenye ushindi au ulikuwa ushajua kuwa umeshinda?
Kwanza mimi nilikuwa sitegemei hii hapa ya trend Nyarugusu ndio nilikuwa sitegemei. Nikatoka hapa nikaenda kwenye sherehe, tunajua sherehe za usiku, nikaangalia watu wanafanya nini. Kwa sababu mimi nilijua kama niko nomi kule. Sasa basi acha kwanza niende. Tulikuwa na wana gospel wengine pale ambao tulikuwa nomi. Basi tulikuwa tunasubiri nani ataitwa akaende akachukue tunzo.
Kama ambao ulikuwa unaona wanaweza wakachukua mbele yako, alikuwa ni nani na nani ambao ni wakariri kwa majina?
Ambao tulikuwa nao nomi kwa pamoja. Pale kulikuwa Lomas, alikuwa Israel Kianga, alikuwa Jimodis, alikuwa na jina linanitoka hapo kidogo. Ya, nafikiri tulikuwa kama sita hivi.
Ilikuwa sita, sijui.
Ya.
Ya, hata na sisi tulifuatilia ilikuwa ni hivyo. Lakini umeshinda tuzo mbele ya Israel na Lomas. Na hawa ni kama ninavyokufuatiliaga ni rafiki zako. Maana nyinyi ambao mnafanya kazi ya Mungu huwa hamna mambo mengi.
Ya. Ya.
Wote ni rafiki zako. Maneno gani walitoa baada ya ushindi wako? Kama uliwahi kusikia hata fununu.
Ya, nilisikia Lomas alinipa hongera, hata Israel pia alinipa hongera. Ya, hongera.
Hata na Kaka Benja tunakupa hongera.
Ya.
Maana ni kazi kubwa uliyoifanya. Na baada ya hili sasa, baada ya hili la kushinda ya matuzo, nyuma ya hili wewe ulichukua matuzo kwa chini ya udhamini wa kundi,
Hamna, nilikuwa niko na jamii peke yangu. Ya.
unajiamini peke yako, lakini uliwahi kutumikia kundi.
Niliwahi kutumikia kundi kitambo ya. Kwa sababu
Wewe baada ya kutumikia kundi ulikuwa nominee kwenye matuzo?
kile kipindi kile. Hapana, si nilikuwa niko chini ya kundi. Nilikuwa sitegemei kama mwimbaji peke yangu.
Na baada ya hili sasa umejitegemea, ndo kama hivi matokeo ndo haya, mwaka mmoja umeshinda tuzo mbili kwa mkupuo, tena siku mbili ambazo zimeendana.
Ya. Ya.
Ya, wewe unaona nini kutoka kule kwenye makundi mpaka kujitegemea?
Naona kwanza kuna nguvu ambayo kwanza Mungu ameweka ndani yangu. Na pia Mungu aliruhusu iwe hivi. Ya, nitoke kwenye kundi ili nijitegemee peke yangu.
Una imani ungekuwa kwenye kundi ungeshinda hizi tuzo?
Kwanza ningekuwa niko chini ya kundi.
Yeah.
Maana ambao wako chini ya kundi wanachukua Kirui Bishoshi walichukua na walikuwa chini ya kundi lao.
Si ndio hivyo? Kwanza nilikuwa niko chini ya kundi. Alafu ni vigumu sana mtu kuonekana sana kama uko chini ya kundi.
Yeah.
Yeah, ni vigumu sana. Watu wote wanajua hivyo.
Ni vigumu kuonekana ukiwa chini ya kundi.
Yeah. Ni vigumu kuonekana sana.
Hiyo ni lakini
Kuonekana utaonekana, lakini kuonekana ile kuonekana ya sana ni vigumu sana.
Sawa bwana, huu hapa ni FISTON Acumbo anaongea kwamba anajisikia huru kuwa nominee kuwa Male Singer Gospel wa mwaka 2024 2025, na amesema kwamba angekuwa chini ya lebo yake ya zamani ambayo ni Emblems of God, hadhani kama angekuwa yuko nominee kama alivyochukua hii tuzo. Sisi tunampa hongera huko na sisi usikose kusubscribe, like, comment and share. Nyuma ya kamera niko na mtoto mdogo ni Maarifa Mengi Bichast. Baada ya hili mimi nimeshangazwa na kitu kimoja. Yeah. Najua huu ndio mwaka wako wa kwanza kufanya kazi kwa kishindo sana.
Ya, kwa kishindo na kwa nguvu.
Yeah. Lakini kulikuwa na kipengele cha chipukizi bora na hujawahi kuchukua chipukizi bora, ukuwa nominate kwenye chipukizi bora. Kwa nini wamekutoa kwenye chipukizi bora moja kwa moja mpaka kuwa mwimbaji bora?
Kwanza hakukuwa kipengele cha chipukizi bora kule kwenye tunzo zote kwa watu wa gospel haikukua. Na kwa zamani, hata kwa zamani, hata kipindi kile cha zamani, tunzo za zamani hakujawahi kuwa chipukizi bora wa gospel.
Hajawahi kuwepo, ni watumishi wote.
Yeah. Wote ni wafanyakazi. Wakitangaza tu ni male artist gospel wa mwaka.
Male artist.
Na female hivi. Hawajawahi kuweka chipukizi bora. Yeah.
Na hapa kuna fununu baada ya wewe kushinda haya matuzo mawili, lakini pia Iveste Benjamin B Kembo na alichukua matunzo mawili, na inasadikika kuwa wewe ndo mwalimu wake hata kwenye kundi yenu ya kwaya huko kanisani.
Hivi
Wewe ndo kondeta wake, sijui konde, sijui unaitanaga konde.
ndio kiongozi.
Wewe ndo kiongozi wake. Mkawa mmeibuka na ushindi wa tuzo mbili wote wawili. Hilo nalo pia linakupa picha gani?
Ya kwanza tamuongelea Ivete ni mpambanaji sana. Ni mpambanaji afu anaelewa nini anachokifanya. Mimi Ivete nimeanza naye muziki, tumefundishwa na mwalimu mmoja, lakini pia unajua ule wanaume. Ya ule wanaume ni mtu wangu wa karibu. Ya anaweza akaniambia nishike mkono hapa, nimeteleza kidogo hivi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo zile njia moja tu tunaziendea.
Yeah, kwa ile imani ya wanaume ndo yeye anaitumia kwako, kama ina maana unamsaidia mawazo.
Ya ya kusaidiana mawazo ile.
Yeah. Ila ni mwandishi mzuri.
Ya ni mwandishi mzuri, anaimba vizuri, tunafanya kazi vizuri.
Sisi tunawapa hongera na tumesikia tena mmetokea wote kwenye kanisa moja.
Ya mzuri, anaimba vizuri, tunafanya kazi vizuri.
Inaonekana kwenye kanisa yenu. Sisi tunawapa hongera na tumesikia tena mmetokea wote kwenye kanisa moja.
Ya
Inaonekana kwenye kanisa yenu kuna vipaji.
kanisani kwetu Mungu ametujalia kuna nguvu na kuaga iko pale, sio kwa ya kawaida.
Na nyuma ya haya matunzo yako, wewe una kijana yote ambaye unamwandaa ambaye kesho naye aje akachukue tuzo kama wewe?
Mimi naandaa vijana wengi sana. Pia kuna kijana namwandaa naishi naye hapa nyumbani. Nafikiri tu huu mwaka mtaanza kuona kazi zake.
Huwezi kumtaja kwa jina.
Nitamtaja, nyinyi wenyewe mtamuona. Nafikiri collab ya kwanza ya mwaka huu nimepiga naye na nitatoa naye.
Inaitwaje? Labda tuisubiri tuwe chonjo.
Inaitwa Binadamu.
Binadamu. Sawa, sisi tunategemea mazuri na kama tulivyo kuona hapa nyuma kwenye hiyo Mungu mmoja, lakini tuzo zilivyokuja kutoka, ulikuwa unafanya kolabo na umefanya kolabo na binti fulani sijui Mlonge, na inasadikika yule ni mke wa ndoa. Sasa baada ya kutoka Mungu mmoja ndo ulikupa tuzo hii sijui ya zote mbili, na baada ya Mungu mmoja ulifanya kolabo na mwanamke ambaye ni mkeo.
Ya.
Yule mwanamke alishindwaje kuchukua tuzo na wewe ukachukua tuzo kipindi wimbo ni mmoja?
Kwanza ule wimbo wa Mungu ni moja ndo nilifanya na mke wangu. Lakini tu alikuwa naye yuko nominee. Alikuwa naye yuko nominee. Sema alikuwa kwa training ya Rugusu nafikiri, kwa Kasako nafikiri hakukua. Sikumbuki vizuri vizuri. Lakini tuko katikati hapa watu wanapiga piga kura, akapata safari ya kwenda Marekani.
Akapata safari ya kwenda Marekani. Hebu shika kwanza mzigo wako.
Ya, kwa sasa hivi yuko Marekani.
Tunaomba ukae nao watu wauone, waoneshe mafans wa Kaka Benja ushindi wako.
Ya.
Sisi tunakupa hongera sana, na kama mkeo hakuwa nominate ilikuwa sio riski, sio riski ya iliki, na tuna imani kesho naye anaweza akachukua mengine mengi sana.
Ya.
Yeah. Na baada ya huu ushindi, wewe familia yako ilikupokeaje?
Kwanza siku ile tu ya usiku natoka kuchukua hii tunzo. Nilifanya kufika tu nikamwambia mama nimechukua tunzo. Alitoka na unga akanimwagia unga. Unajua kama mtu amezaa vile. Ya.
Kwenye hizi tunzo zenu zilikuwa na bahasha?
Akanimwagia. Ya, hii ilikuwa na bahasha kidogo. Ya, zilikuwa tu bahasha ndogo ndogo. Lakini yale mazawadi si unajua yako sana.
Hayakosagi zile nafasi za watu sasa.
Ya. Ya.
Sasa na sisi Kaka Benja kama tukisema kwenye kile kidogo ulichokila tugawane. Wewe si mtumishi, basi tupatie hata kwa maombi.
Najua mimi nawatakia tu baraka tele. Nawatakia baraka tele. Ni TV ambayo inakuja vizuri na mnafanya vizuri, watu wanawaona.
Asante sana.
Na naomba tu mashabiki zangu wote endeleeni kufuatilia Kaka Benja TV. Ya, ni TV ambayo inafanya vizuri hapa nyumbani.
Asante sana kwa hilo. Lakini pia mimi nilikuwa na swali ambalo ni la mwisho kabisa. Hili swali na nitaomba kidogo nikuingilie private kwenye maisha yako ya kazi na binafsi. Ni kuonekana kwa kazi zako. Kazi zako zinaonekana kwenye akaunti jina ya mtu mwingine. Yaani akaunti yako ya YouTube ambayo unaifanyia kazi. Kuna kuja jina la mtu mwingine na si la kwako. Ile ni akaunti yako umefungua kwa jina lako au ni udhamini ndio umekufungulia akaunti hiyo?
Yes, kwanza hapa nimeposti wimbo wa Yesu Mwema. Nafikiri ile ndo akaunti yangu. FISTON ACUMBO official code ni akaunti yangu. Watu ukinitafuta Instagram ni ile, ukitafuta TikTok ni ile, ukitafuta Facebook ni ile. Yeah.
Na hizi nyimbo zote ambazo ulizifanya kwenye akaunti iliyopita utazishusha au unazipandisha kwenye akaunti yako mpya au zile zinabaki?
Zile zitabaki kule kwa sababu ilikuwa kidogo management ilikuwa kidogo hajakaa sawa upande wangu, mfuko ulikuwa hujakaa vizuri, na maana nilikuwa nafanya nikipata melody vile. Lakini Mungu alisaidia, vitu vinapostiwa na vinajulikana. Yeah.
Na ulivyobadili udhamini na ukawa kwenye udhamini, najua huu udhamini ndio wa kwako ambao sasa unautegemea.
Yeah.
Ukatoka kule, ulipata changamoto gani na mabosi zako wako wa awali?
Kwanza tulikubaliana kwa sababu udhamini ambao nilikuwa nao wa awali walitaka kuimba na wao walitaka kuimba,
Na wenyewe wakawa wanataka kuimba.
wanataka wao wawe wanaimba. Sasa hivyo sasa hilo si unajua hilo ni changamoto.
Sasa wewe hilo lilikupendeza au lilikukera?
Bosi naye akitaka kuimba unakuta kuna ile changamoto. Uone sasa hivi unaonaje tufanye kazi sasa hivi sasa hivi. Sasa ya sitokataa maana ni bosi.
Hutokataa maana ni bosi. Lakini kimazingira ya kazi upashwi kabisa kazi bure.
Sipaswi kufanya kazi na bosi.
Okay, poa. Si tumekuelewa na asante sana kwa muda wako, kwa sababu sio kila mtu ambaye anampa mtu muda wake kama huu kusimama kwenye nafasi kama na hii. Na sisi tunazidi kukuombea sana, tunazidi kukuombea.
Asante.
Na mimi kama mimi aka King Bin Rita ni shabiki wako wa kwanza, lakini pia Kaka Benja, sisi ni mashabiki zako, tuko nyuma ya nafasi yako pia.
Asante.
Yeah. Lakini pia utusaidie kuambia mashabiki zako wasikose kusubscribe, like, comment and share. Lakini pia tuko kwenye ukurasa wetu wa Instagram, tunaitwa Kaka Benja tu peke yake, official Kaka Benja TV.
Kaka Benja TV ya mjini.
Tunaomba followers pale, gonga like, share, comment.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako guys.
Asante.